Zangu inasemekana kwamba kuna umuhimu sana kwenye kufanya mazoezi. That's why siku ya leo sisi tumeamua kusogea hapa kipande hiki hapa. Hapa ni gym na tunafahamu kwamba gym kuna vitu vingi sana, lakini umeshawahi kusikia stori nyingi sana kuhusiana na mazoezi ukiwa gym. Gym kuna watu wanakwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata madeo, lakini pia gym kuna watu wanakwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kujaza bodi na vitu kama hivyo. Siku ya leo tukaona tutembelee kipande hiki hapa tukiwa tumejikoki kamili gado kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini pia tuzungumze na wenyeji watuambie ni watu wa aina gani ambao huwa hasa wanakuja gym na ni kitu gani ambacho labda huwa ni cha faida sana kinapatikana pale ambapo watu wanakuwa wanakwenda gym, na ndio maana tuko hapa. Hii ni Joe David TV, mimi ni First Born, mwalimu wa darasa, nikiwa najiandaa kabisa kuingia kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi kabisa. Nyuma ya kamera ni Yesterday, lakini pia tuko na Pastor Dominic akiwa kama dereva ambaye pia ametuongoza mpaka kuweza kufika kipande hiki hapa. So siku ya leo tuna mengi sana. Pengine umekuwa ni mzito sana kwenye kufanya mazoezi, lakini siku ya leo utakwenda kufahamu nini faida za mazoezi, umuhimu wa mazoezi na vitu kama hivyo. Kwanza kabisa tunakwenda kukutana na master ama trainer kama inavyofahamika, watu ambao wamekuwa wakiwaongoza watu kwenye kufanya mazoezi. Unafanya fanya mazoezi tu, tunafahamu mitaani kuna watu wamevimba tu kiajabu ajabu kwa sababu hawajui namna ya kufanya mazoezi, na ndio maana tuko hapa, au sio? Yeah, inakuwaje?
Shwari mwanangu, ni gani?
Fresh.
Kama kaa.
Hivi hivi vidude tunaingiza miguu humu ndani.
Ya, ingiza miguu ile.
Kwa nini vimewekwa hivi kwanza?
Ah, hivyo vimewekwa kwa ajili ya kuseti mguu kae fresh. Ya, ili unajua ikiwa iko hivyo unaweza kuna ile kuteleza nini?
Okay. Ah, kwa ajili ya kuteleza.
Ya. Kwa hivyo yes.
Okay, unaweza ukajitambulisha kwanza kwa majina yako?
Ah, bana mimi kwa majina naitwa Musa.
Okay.
Ya, jina langu maarufu.
Hii shule ya utrainer ulianza kwa muda gani?
Ah, sasa hivi na miaka kama mitano.
Miaka mitano.
Mitano. Ya.
Ah, miaka 5. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Ah, changamoto zipo. Ya, changamoto ziko za hapa na pale.
Kama
Kwa mfano si unajua mtu anapoanza mazoezi kuna ugumu mwanzoni kumwelekeza mtu mpaka akakuelewa kirahisi, umeona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kidogo inachukua muda.
Yes. Yeah.
Eh, lakini kwa upande mwingine kuna ambao waniwaelewa, umeona?
Na yeah. Yeah.
Mtu unamwelekeza anaelewa nini fresh, kwa hiyo tunasogea.
Yeah. Okay.
Yeah.
Umeshawahi kupata changamoto ya kuambiwa unatoka na mke wa mtu kwa sababu ya unamfundisha?
Ah, kwa kweli kwa upande wangu hiyo haijawahi nikutaga.
Ila kuna watu ishawahi kuwakuta.
Yeah, ila kuna watu wengine ishawakuta.
Unadhani sababu ni nini? Kuna uhusiano wowote wa mazoezi na wake za watu?
Ah, unajua nini? Hiyo inatokana na tamaa tu ambazo hazina maana, si unajua eh?
Okay.
Lakini mtu ukiwa unajitambua fresh, ya unaelewa kabisa uko kazini na nini, ya so poa.
Yeah. Okay.
Ya
Hivi gym ni mida gani ambayo inakuwa ina watu sana?
mida
Mida ambayo watu wanajaa gym.
inategemea ya inategemea sometime asubuhi, sometime jioni.
Yeah. Okay.
Eh, kwa hiyo inategemea sometime pia na hali ya hewa, si unajua
Hapa mchana kwa nini watu wanakuwa hakuna?
ya mchana, ya mchana sometime sio sana, sababu si unajua kutokana na shughuli watu wanafanya shughuli, la jioni nafasi inapatikana.
Yeah. Okay. Yeah. Okay, na ile ambayo tunalifanya hili ni zoezi la lina faida gani?
Ah, hii zoezi lina faida kubwa kwenye upande wa miguu, umeona?
Okay.
Vile vile inachemsha pia mwili mzima, umeona?
Yeah.
Ya
Hii ni ina tofauti yote na mtu anayekimbia?
na
Ina tofauti na mtu anayekimbia barabarani labda.
ya kuna utofauti kwa sababu ile si anakuwa yuko rodi na wewe unakuwa umetulia hapo, lakini lengo ni lile tu, mazoezi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya lengo ni lile lile.
Yeah. Okay.
Yes.
Na kuna umuhimu gani labda wa kufanya mazoezi?
Ah, mazoezi yana umuhimu mkubwa bro, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye maisha yetu haya mambo ni yanaenda vice versa, si unajua eh?
Yeah.
Kwenye upande wa vyakula vya zamani sasa hivi kuna utofauti sana, umeona?
Yeah. Yeah.
Vyakula vya sasa hivi si unaelewa kama vile umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ndio changamoto yani.
Okay, kwa ajili ya mavyakula ukiwa unafanya mazoezi unakuwa unaweka mwili fresh.
Ndio.
Nikiangalia hichi kidude kina hizi nani za huku alafu kina hii kwa nini iko hivi?
Yeah. Yes. Ya, hizi ni step. Yaani ni step katika uendeshaji wa baskeli. Kuna step namba moja ndo kama hapa hivi. Umeona tulivyoshika hapa eh? Yeah, then kuna hatua ya pili hapa. Yaani unaona kabisa na mwili una change. Umeona eh? Then kuna kusimamia, umeona eh?
Okay.
Umeona? Alafu baada hapo tena tunasogea hapo, unainama kidogo. Umeona?
Tunaenda hivi.
Yes, then tunashika hapa tena.
Kwa hiyo katika hizi step zote kubadilisha, kila moja ina faida yake.
Okay.
Umeona?
Hii hapa ina faida gani?
Hii umeona kwa mfano tunavyozungusha hivi. Hii inavuta misuli ya nyuma, magoti, paja na kiuno. Yes.
Na hii hapa?
Ya, hii hapa umeona kama hivi unavyokaa hivi, inanyoosha uti wa mgongo. Umeona?
Okay.
Inavuta na muscles. Yes, za miguu.
Hii huku?
Yes. Vile vile hivyo hivyo.
Hii pia ni hivyo hivyo.
Eh, hivyo hivyo.
Hii kitu inambeba mtu mwenye uzito gani?
Uzito wote hapo anaenda.
Sasa kibonge anaweza kakavunja haka.
Hawezi vunja, hii baskeli iko strong the way jinsi unavyoiona. Yes.
Naona pale kuna watu kuna mazoezi mengine pale, pengine unaweza kutupeleka afu tukatuambia na faida zake kwenye yale mazoezi pale.
Mazoezi ya aerobics ya. Yeah.
Basi tupeleke pale.
Pamoja sana.
Tukaone pia pale faida zake. Hapa tumemaliza, tumenyosha mgongo, lakini pia leo tumefahamu umuhimu wa kufanya mazoezi. Sasa tunaelekea kwenye eneo lingine tuweze kujua nini ambacho huwa kinafanyika zaidi tukiwa gym. First tuko mwalimu wa darasa. Tuanze teacher.
Yes, I know.
Da, hii inafanyika kwa muda gani? Yaani hiyo kuruka hivi, kuruka hivi kwa muda gani?
Haya mazoezi yanaenda lisali moja. Yeah.
Lisali moja.
Yeah, lisali.
Unaruka hivi lisali moja.
Yes.
Kuna watu wanatofautiana miili, lakini kuna mtu unakuta na mwili mkubwa.
Ndio.
Hii hapa kwenda lisali moja inakuwa changamoto. Huyu mtu kama tunamsaidiaje ndo anaanza?
Mtu kama huyo tunaenda naye taratibu kutokana na mwili wake. Kwa sababu ukimforce ndio ile unaweza kukuta mtu akadondoka akazimia.
Okay.
Lakini tunampa uhuru. Anafanya kidogo, akijisikia kupumzika ana relax kidogo, anarudi tena. Umeona? Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda anazoea. Kwa hiyo kadri anavyozidi kuzoea ndo muda anazidi kwenda na muda fresh.
Okay.
Yeah.
Sasa tukapiga kidogo tukapata.
Yes,
Jamaa sogea hivi kidogo, wewe usimame hapa, mimi nisimame hapa.
So.
Hapa shughuli kweli imetosha.
Yaani hapa kama una sukari, una pressure, vinakimbia vikikutana na huu moto.
Sukari na pressure vinakimbizwa na mazoezi.
Mbaya kabisa.
Kitu gani kingine, magonjwa gani mengine labda ukifanya mazoezi? Yeah. Yanakaa mbali.
Yaani kwa kifupi, magonjwa yote lazima yakae mbali. Au inapunguza kiasi fulani.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mazoezi yani yana faida nyingi sana.
Okay, mazoezi ni kwa ajili ya wanaume tu pekee yao au?
No, pamoja na wanawake pia.
Maana naona asilimia kubwa.
Ya, ila kwa siku ya leo ndio maana nakwambia haitabiriki hali ya hewa. Sometime unakuta hivi, sometime unakuta hivi. Lakini wanawake wapo wengi sana.
Okay.
Yeah.
Tofauti na haya mazoezi ya hapa, kuna mazoezi mengine ambayo mnafanya hapa?
Yeah, yapo. Kwa upande huo huku hivi tuende nikuoneshe.
Okay.
Huku ndo kuna wahusika ambao wanapiga chuma tu, wao hawachangamani na mazoezi haya.
Mimi sema kuna mtu mwingine ambaye anasimamia huku.
Yeah, kuna trainer ambao yuko huku tu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo huyo utanikabidhisha kwake?
Ndio, huyo ndo
Au nikiingia hapa nakutana naye?
Ni vizuri pia akaja then alafu Yeah, okay.
Unaweza kumuita tu sasa.
Builder. Yeah, what's up, man? It's good. Yeah.
Inakuwaje sasa? Bwana, tumekuja kutembelea hapa, bila shaka utakuwa una room kwa ajili yetu. Au sio?
Yeah.
Yes. Bwana, tunakwenda kujifunza chuma, tujue na faida zake, au sio?
Yeah.
Twenzetu.
Yeah.
Okay. Kwa nini watu wanabeba vyuma?
Naweza nikasema kila mtu ana interest zake. Lakini pia napenda kusema kwamba watu wanapenda kubeba vyuma kwa sababu ya muonekano. Lakini pia kila mtu ana interest zake, kila mtu ana namna anavyoona ni sawa. Lakini kwa mimi naona kwa ajili ya kupata muonekano mzuri.
Kuna mtu anaweza kujiuliza kwamba labda hakuna mazoezi mengine ambayo mtu anaweza akafanya mwili kuongezeka tofauti na kubeba vyuma.
Actually mwili unaweza kuongezeka kwa namna tofauti tofauti. Lakini njia ya kubeba vyuma ni njia nyepesi. Lakini ni njia ngumu zaidi.
Okay.
Yeah.
Ukisema nyepesi alafu ni ngumu zaidi kivipi?
Namaanisha Ukiwa unabeba vyuma unapata mwili kwa haraka na wepesi, lakini ni mazoezi magumu ambayo yatakuchukua wakati au muda mrefu ili kupata mafanikio.
Kuna baadhi ya watu wanaitwa bodybuilder wale.
Ndio.
Kuna watu ambao tuliwaona kwenye mitandao, mtu amekuja uzeeni anatembea kwa kuchechemea, wakawa wanasema madhara ya kubeba vyuma. Kuna uhusiano wote kwamba kubeba vyuma kuna madhara ya kiasi hicho?
Hapana.
Inakuwaje yani? Hakuna madhara kabisa kwenye mazoezi ya kubeba vyuma?
Actually hapa kwetu tuna watu ambao wamefanya mazoezi tangu gym imeanzishwa. Na ukiangalia age zao sio kwamba ameanza kufanya mazoezi hapo, alianza mazoezi tangu zamani. Lakini sijai kuona ni mtu akiwa na labda ana disability yoyote. Yeah. Lakini kwa mfano ukija kuangalia kwa Marekani, labda kwa mfano Ronnie Coleman yule, tunamwona kwamba amepata, yani amekuwa tofauti na vile alivyokuwa mwanzoni miaka ya 2000. Lakini ukija kuangalia sababu ni nini, yule ni bodybuilder, sawa? Na sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza mwili au kupata muonekano mzuri. Maana sidhani kama hapa hivi gym kwetu tuna watu ambao ni mabodybuilder, ingawa wapo wachache, labda ni mabouncer, maana kila mtu anakuwa na muonekano kwa sababu ya interest yake.
Yeah. Okay. Na labda inatakiwa ufanye kwa muda gani? Kwa sababu kuna mtu anafanya hii kama dozi, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, yani anaenda anakula, anarudi, anakula, anarudi. Hii kuna namna yote inaweza kumletea madhara?
Rudia.
Yeah, namaanisha kwamba inatakiwa kwa muda gani mtu afanye haya mazoezi ya kubeba vyuma? Labda unapumzisha mwili kwa muda gani ufanye tena? Au ni sawa kwa mtu kufanya asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni?
By the way, naweza nikasema tu hivi kwamba mazoezi kwa mimi kama trainer naweza nikamguide mtu afanye mazoezi almost yakizidi sana masaa 3 hadi 4. Lakini kama anaanza anaweza kafanya mazoezi labda lisali moja kwa siku au masaa 2, kwa sababu mazoezi ni magumu na ni vigumu pia kuadapt au mazoezi.
Okay. Masaa 3 4 kwa siku moja.
Yeah.
Means kwamba yakipita masaa 3 4 ni kesho tena masaa 3 4.
Of course, yes.
Sio jioni arudi.
Actually kwa beginning anaweza kaja asubuhi kama ana muda, maana most of the people ambao tunafanya nao mazoezi au wanaokuja kwetu kama wateja wanakuwa wanakuja labda kama ni wafanyakazi wengine, wengine labda ni wanachuo, maana mtu anaweza kapata muda labda asubuhi, labda tuseme asubuhi kunakuwa na mazoezi labda pamoja ya vyuma, maana kunakuwa na ile personal training, lakini pia kuna kikundi cha watu wanakuja na train. For instance labda kuanzia asubuhi saa 1 na train mpaka saa 2 au saa 3 au saa 4, wengine wanakuja saa 4, inategemea na ratiba zao. Lakini pia muda wa jioni kama sasa hivi kunakuwa pia na watu ambao wanakuja kufanya mazoezi, lakini wengine pia wanakuja baada ya kutoka makazini. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mtu anaweza kaja akakesha gym anafanya mazoezi mwili unachoka. Umeona? Sasa tukiwa tunafanya mazoezi tunafanya tu mazoezi kwa kiasi. Umeona? Na kwa kuanza inakuwa ni vizuri zaidi mtu kafanya mazoezi taratibu kwa ajili ya kuadapt, maana ni kitu ambacho ni kigumu kama nilivyosema hapo mwanzo.
Okay. Okay, sasa hapa hii ni kwa ajili ya nini hii kitu?
Actually hii ni mashine tunaita crossover, ina mazoezi Yeah.
Crossover.
Ina mazoezi zaidi niseme ya 100.
Zaidi ya 100?
Yeah.
Okay, kwa mimi ni zoezi lipi naweza nikaanza nalo? Kwanza mimi mwili wangu unaweza ukajaa?
Of course yes. Uvumilivu wako
ni swala la uvumilivu.
Ni swala la uvumilivu na muda wako.
Okay. Hapa ni zoezi lipi tunaweza tukaanza nalo?
By the way, kwa sababu wewe unaanza
Na faida yake utuambie.
Of course, sawa. Sijali. Kwa sababu wewe unaanza na pia napenda kusikiliza bias zako. Labda kuna kitu unakipenda, napenda niwe na kifua, napenda niwe na mkono, napenda niwe na mguu, umeona eh? Au napenda niwe na cutting ya tumbo. Sasa kwa sababu wewe umekuja gym kwetu leo, nikuulize ungependa uwe na nini zaidi au unapendelea uwe na muonekano gani ili nijue nafanya kitu gani kwa ajili yako.
Mimi kama wewe tu au yule jamaa alionitembeza kule tukapiga nani yeye kwa muonekano ule.
Okay.
Kwa muonekano ule hapa tunatoboa hapa.
Of course yes.
Zoezi lipi?
Sawa sawa. Hapa kwa leo ningependa tuanze na mkono wa mbele kwa sababu ndo zoezi ambalo ni jepesi kwa sababu wewe ni mgeni na itakuwa ni vyepesi kwa adapt, ingawa itaweza ikakupa ugumu ukaona ni zoezi ambalo ni gumu sana, ila ni zoezi jepesi, lakini nitakuwekea weight ambayo ni ndogo ili isikusumbue, kwa sababu weight ikiwa kubwa zaidi inaweza ikakutesa sana.
Okay.
Okay.
Hili ni zoezi.
Nikuvuta hiyo kamba, eh?
Yeah. Hili ni zoezi. Yaani nimekuambia hii mashine ina almost karibia mazoezi 100. Umeona?
Yeah.
Na ni mazoezi kwa ajili ya mwili mzima. Sasa hili zoezi ni kwa ajili ya kutengeneza mkono wa mbele huu hapa.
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 Okay.
Okay. Tunapokuwa tunavuta inakuwa inaenda kutengeneza Mkono wa mbele.
mkono wa mbele.
Wazungu wanaita biceps. Bicep.
Bicep.
Yeah.
Kwa hiyo ninaivuta kwa kuja juu.
Ndio.
Hapa, si ndio?
Ndio.
Hapa ya mtu anatakiwa afanye mara ngapi?
Hapa kwa sababu umekuja leo ni siku yako ya kwanza. Nataka tupige reps 15.
Kumnyanyua hivyo mara 15.
Yeah, tunanyanyua na kuhesabia. Tunahesabu raundi 10, tunapiga reps 15 kwa raundi 5.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Yeah, twende.
Sasa
Well done, bro.
Niko vizuri. Hii umejifunzia wapi kutrain watu?
Actually nimeanza kujua mazoezi ni mdogo sana, maana nimekuzwa kwenye hali hiyo. Nimeanza kujifunza mazoezi nikiwa na miaka 3. Yaani napelekwa mazoezi, nafanya mazoezi, kwa hiyo nimekuwa nikiadapt. Ni kitu ambacho nakipenda na kitu ambacho nakifanya kila siku.
Kuna mtu ameshawahi kuwa na wasiwasi na wewe kwenye kumtrain kutokana na umri wako, labda yeye ni age imepanda, anaona kama vile huyu bana atanipoteza.
Hapana, sijawahi kupata changamoto kama hiyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, ni zoezi lipi lingine tunaweza ukatuambia na faida yake?
Hili ni zoezi letu la kwanza, lakini ningependa tuwe tukafanye zoezi la kifua, maana ni zoezi ambalo linajenga Yeah.
la kifua. Zipo leo.
Hii weight sidhani kama itakupendeza, ila ngoja nikuchagulie weight nzuri.
Mbona kana imudu hii?
Sawa. Unaweza ukasema unaimudu, lakini nikikutazama
hapa sitoboi, eh?
Hauwezi ukatoboa.
Okay, tuwekee ambapo tunatoboa.
Hauwezi ukatoboa kabisa.
Hili ni kwa ajili Ya kifua.
ya kifua. Yeah. Tunaita bench press, ndio maana tunasema ni zoezi la kifua.
Okay.
Yeah. Naweza nikakomba msaada, toa hiyo chuma, tuweke hivi ambazo
Ukibeba chuma ambalo limekuzidi uzito, kuna madhara gani?
Kuna madhara.
Ambalo limekuzidi kwa asilimia kubwa.
Kuna madhara. Kuna madhara mengi sana.
Kama?
Ni sawa sawa na kusema unaendesha gari au unafanya kitu ambacho hauwezi yani kukifanya kwa, yani sijui nitolee mfano gani, ila mfano mzuri niseme hauwezi ukakuta Scania ina engine ya gari ndogo. Ndio hichi kitu hapa.
Okay.
So hii weight naona kwa wewe, kwa sababu nimekupima tu pale kwenye zoezi la mkono, ulivyokuwa unanyanyua, haukuwa unanyanyua ile vile ninavyotaka mimi, lakini ni siku ya kwanza, siwezi nikakulazimisha tufanye kwa nguvu hizo, ila taratibu tutazoeana. Maana mazoezi yanahitaji uzoefu. Ukishazoea mabadiliko ndo unaanza kuyaona taratibu. Sasa hili zoezi ja nionyeshe demo. Umeniona lakini nilivyokuwa nafanya. So twende.
Sawa, mimi tano. Seti. No, hii ni kwa ajili ya kutanua kifua, tumeambiwa. Kwa mfano ili zoezi na wale wanaofanya mitaani wanafunga vindoo huku pembeni huku na huku. Kuna tofauti?
Kuna tofauti.
Ile
zile weight zao zinakuwa hazijapimwa, lakini nimekuwekea weight, ndio maana ulipokuja umekuta weight kubwa, ila tumeitoa kwa makusudi. Maana nimeona wewe weight yako hauwezi ukabeba hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tunaenda ngapi?
Twende na kuhesabia reps 10. Utakaposhinda nitakusaidia.
Sawa. Najua yesterday we just toboy, ila nimetoboa. Okay. Hapa ni kwa ajili ya kifua.
Ndio.
Na hizi labda mtu kwa siku anatakiwa apige ngapi?
By the way, chest tuna matundu 1, 2, 3, 4. Nashauri kwa anayeanza Kwa bar press hapa ambapo imelala au chuma inakuwa iko flat kwa ajili ya kutengeneza kifua hapa center, maana ndo msingi wa mazoezi. Ukifanya mazoezi ya kifua ndo msingi wa mazoezi kwa ajili ya manufaa ya mwili. Hili zoezi ni msingi wa muonekano wa mwili. Maana kila mfanya mazoezi ili kutengeneza msingi wa mwili lazima ana muonekano mzuri kuanzia chini mpaka juu. Na hili zoezi ni pekee ambalo linatengeneza mwili wa nyuma. Nikisema mwili wa nyuma namaanisha kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye mgongo.
Ngoja tupige hili. Ni kweli kwamba kuna wanawake wanafuata wanaume gym?
Hilo swali ninaweza nikasema ni ndio, lakini pia sijawahi kuona mwanamke anakuja anamfuata mwanaume gym.
Ila kuna wanaume wanafuata wanawake gym.
Naweza nikasema ndio, lakini hapa tuna deal tu na mazoezi. Sasa mambo ya wanawake kufuata wanaume gym hilo sijawahi kuona.
Ila zipo.
Naweza nikasema ndio, lakini sijawahi kuona.
Umeona ile ngoma ile inasema mke wa mtu sumu amepiga gym ile. Yaani kwamba wake watu wanapatikana gym.
Hizo ni personal interest, lakini wanafanya watu kwa ajili ya baadhi zao kabisa.
Au sio? Tuenzetu teni zetu.
Uko poa.
Najua hiki yesterday sikutoboa.
Ukiendelea na hii hali, bro, nakupa miezi mitatu tu.
Tunakaa vizuri. Miezi mitatu.
Miezi mitatu tu utaona mabadiliko.
Mwalimu wa darasa anabadilika. Hapa vipi?
Okay, hili zoezi ni kwa ajili ya kutengeneza mguu.
Yeah.
Nikisema mguu ndo hapa sasa tunakuja kwenye swali lako la kwamba wanawake wanatengeneza shepu. Na hii mashine ina mazoezi mawili au ina namna mbili ya kupiga zoezi la mguu. Tuna gain weight kwa kuongeza hapa, lakini naweza nikakuonyesha mfano.
Kwa sasa hivi Arusha kuna vibaka, kuna nini, watu wanakaba. Ni kweli watu kama hao wanakuwa wametokea kwenye majimu? Au kuna baadhi yao kweli wanaamua kwamba tunafanya mazoezi tuende tukafanye unyambi si mtaani?
Actually sisi tunawapokea ni wateja. Hatujai kupokea kibaka, hatujai kupokea wauni hivyo.
Au hatuwajui pengine muda mwingine.
Maana kila anayekuja mazoezini hauwezi ukamdetermine kwa jinsi unavyomwangalia tu. Mwingine anakuja anafanya mazoezi anaondoka, hatujui kazi zake. Yeah.
Hatujawahi kusikia kesi yoyote kwamba bwana jamaa fulani yule jamaa alikuwa gym fulani bwana akifanya mazoezi alafu amekutwa na kesi
Kwa hapa gym kwetu haijawahi kutokea.
kwenye gym zozote ama maneno tu ya mtaani tofauti na hapo.
Sijafuatilia, lakini kwa gym yetu, maana most of the, yani naweza nikaongelea kwa kusema na deal sana sana na gym yetu. Safi.
Tumeenda.
Tumeenda.
Kuna baadhi ya ajali huwa zinatokea gym. Kuna ajali yoyote ambayo ishawahi kutokea hapa? Kwa mfano labda kama hii ikaja ikamshukia mtu au chuma mtu ikamzidi akaumia.
Okay. Naweza nikasema zinajaribu lakini haijawahi kutokea. Kwa sababu
Ukisema zinajaribu iko vipi?
kwa mfano tulifanya zoezi moja pale la kifua, nikawa nimekaa nyuma yako. Nilikaa vile kwa sababu ya safety yako, maana sijawahi kukuona ukifanya mazoezi, na ndio maana hata hapa nikakwambia kwamba hautaweza kunyanyua, ngoja nikupunguzie ile, ukang'ang'ania ukasema unaweza. Nikasema ngoja nione, na ndio maana sikai mbali na mashine kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukupa wewe maelekezo.
Okay.
Endapo zoezi litakapokushinda, maana hii mashine ikikubana itakuumiza tu, lakini niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Naweza nikaizuia, lakini pia naweza nikaizuia kwa hapa.
Tukirudi kwenye swala la mwisho, labda kwa watu wenye mtazamo tofauti kuhusiana na swala la mazoezi hasa kwenye magym, watu wakaamini mimi siwezi kumpeleka manager yangu gym, hatarudi atachukuliwa.
Ndio.
Watu kama unawaambia nini?
Watu kama hao mimi niwaambie tu waondoe hofu, maana wanapokuwa na, for instance, kuna mahusiano, watu wanapokuwa kwenye mahusiano naamini wanakuwa wanaaminiana au wanaheshimiana. Lakini pia mtu unapokuja jimu unajua unakuja kwa ajili ya mazoezi. Lakini unapokuja pia jimu unafaa ujiheshimu. Kama wewe labda ni mke wa mtu, unafaa ujue kabisa mimi ni mke wa mtu. Ukija jimu unafanya mazoezi unaondoka.
Sawa, hata sawa naweza nikasema makazini, yani gym ni kama hospitali, ni kama kazini, umeona eh? Mtu anakuja, wanakutana na watu tofauti tofauti. Unaweza yani ukakutana na watu wapya, wakawa ndugu zako, wakawa marafiki zako, umeona eh? Lakini eti kusema kwamba anakuja kwa mindset kwamba "Ah, nitaenda nitachukuliwa." Sawa, utakuja utachukuliwa kabisa, lakini sijawahi kuona mtu anakuja hapa kwa ajili ya kuchukuliwa, ila watu wanakuja sana sana hapa gym kwetu kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuondoka.
Hasa matrainer wanakuwaga na hii kashfa sana, kwa sababu trainer anakuwaga anafuatilia mahudhurio ya mwanafunzi wake na kujua mienendo yake. Matrainer ndo wanakuwaga watu wa kuogopwa sana. Je, kwa namna ambavyo unafahamu kuna baadhi ya matrainer wenye hizo tabia
Tabia za
za kwamba anakuja mwanafunzi wa kike, baada ya siku ngapi anamtongoza?
Actually naweza nikasema
Utasema hapa hawapo, lakini je, kweli ni kweli hawapo kote?
Sijajua, maana sijakaa kufuatilia kitu hicho.
Unawatetea sana.
Siwezi nikawa nasema kwamba nawatetea, lakini kila mtu kama nilivyosema anakuwa na bias zake. Mtu anapokuwa anaenda gym akiwa na mindset kwamba anaenda gym kufanya mazoezi, basi anaenda gym kufanya nini? Mazoezi. Lakini atakapofika gym kuna ushawishi. Sawa, kuna mtu umekaa, kaja mwanamke mzuri kapendeza, maana ukuwa anavaa nguo ambazo mtu kwa macho ya kawaida unaweza ukasema Ehe, unaweza kusema "Ah, hapa ngoja nijaribu kutupa nyavu."
Kwa macho ya nyama.
Lakini kama mtu anajiheshimu akakwambia kwamba maana sidhani kama kuna mtu atakuzuia wewe kuongea na mtu mwingine. Umeona eh? For instance, labda ukamtupia nyavu akakwambia kwamba "Ah, mimi ni mtu ni moja mbili tatu, labda nimeolewa na familia yangu naipenda, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya mazoezi tu, washikaji tu tunafanya mazoezi, maisha mengine yanaendelea."
Yeah. Kwa matrainer wenye hizi tabia unawaambia nini? Wenye hizi tabia. Kama wanakusikiliza sasa hivi na kukutazama, unawaambia nini matrainer wenye hizi tabia?
Matrainer wenye tabia za kutongoza, sijui niwaambieje, lakini fanyeni kazi yenu. Fanyeni kazi yenu. Kama umeenda gym, maana ni ofisini pale, umeenda gym kwa ajili ya kufundisha watu mazoezi, wafundishe. Na ukisema masuala ya kutongozana, yani gym ni kama, yani for instance, tutolee mfano mmoja, sawa? Unasafiri, unatoka hapa unaenda labda Dar, unatoka hapa unaenda Mwanza. Unaweza ukapata mke kwenye basi, uongo kweli brother? Hivyo hivyo gym unaweza ukapata mke gym, lakini sio kwamba ndo tabia ufanye kwamba huyu kaja leo, kesho mwingine amekuja unamtongoza, kesho kutwa anakuja mwingine unamtongoza. Sio tabia nzuri. Lakini nasema hivyo kwa sababu kuna magonjwa, lakini pia maisha ndo haya haya. Maisha ndo haya. Nikisema hivyo sio kama naingilia baya zote mbili, ila naongelea tu kwa pati moja kwamba tujiangalie afya zetu. Yeah, of course.
Kuna tofauti gani ya mtu kufanya mazoezi peke yake alafu mwingine kufanya mazoezi na trainer? Yaani mimi nakuja nafanya mwenyewe alafu huyu na trainer. Yupi anafaidika zaidi?
Naweza nikakwambia anayefanya mazoezi na trainer anakuwa na faida zaidi, kwa sababu anayefanya mazoezi peke yake, unless otherwise anajua mazoezi, lakini trainer atakufundisha, atakupa msingi wa mazoezi, atakupa namna ya kufanya mazoezi kwa usahihi, tofauti na mtu ambaye atakuja leo gym akaona watu walikuwa wananyanyua hivi, ngoja na mimi nikanyanyua. Atanyanyua, atapiga, ila atopiga kiusahihi. Ndio maana unakuta kuna watu wengine kajaa upande mmoja, upande mwingine kapungua. Umeona eh? Kwa sababu afanye mazoezi kwa usahihi. Yeah.
Bwana Freshi, sisi tukushukuru kwa kuwa na sisi kuanzia pale ambapo tulianza mpaka sasa hivi tunatia nukta. Leo nimefanya mazoezi sana. Taraji baada ya miezi kama mitatu, kama vile trainer wangu hapa alivyoniambia, kuniona nikiwa nina mabadiliko kwa sababu ya mazoezi ambayo ninafanya. Lakini mazoezi ambayo nimefanya mengi sana, yesterday alijaribu yakamshinda na mimi nikafanikiwa. Kwa hiyo mimi nina jitihada kwenye mazoezi. By the way, shout out nyingi pia kwa Salimu, eh?
Suleiman.
Suleiman ambaye ni trainer hapa akiwa anafundisha watu, lakini kikubwa zaidi ameambia watu tufanye mazoezi kwa ajili ya afya, kuboresha afya yako, lakini pia acheni zile mitikasi za kuogopa kwamba ukienda gym labda utaibiwa mke wako sijui nini nini nini. Hizo mbisha tuziache, tufanye mazoezi kwa sababu miili yetu hii bana, magonjwa na vitu kama hivyo vinatusumbua mara kwa mara, lakini mazoezi yanaimarisha zaidi. Endelea kubakia hapa, next time tutakuwa sehemu nyingine na watu wengine tukijaribu kudiscuss kuhusiana na kitu kingine kuhusiana na swala la mazoezi. Mjadala leo tunaofunga hapa. Endelea kuitazama, inaitwa GeorDavie TV. One love. Twenzetu bana.